Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC YALIYOMO. Gharama ya kuajiri wafanyakazi, je, teknolojia ibuka inaweza kusuluhisha hili? Baadaye mbunge wa Tanzania ataka serikali ya nchi hiyo kuidhinisha matumizi ya bangi ya kimatibabu. Kisha zoezi la kuhesabu kura linaendelea nchini Malawi. Ni mgombea yupi yuko kileleni? Tunakujuza moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya. Masalam, popote ulipo, natumai uvyema. Karibu katika toleo la leo. Haya ni makala inayokupa uchambuzi wa kina wa taarifa za biashara kutoka barani Afrika na kwingineko. Mie ni Lynace Mwashighadi. Kongamano la sita la kila mwaka la maafisa wanaohusika na ajira katika kampuni linaendelea mjini Mombasa katika pwani ya Kenya. Mojawapo ya maswala yatakayozungumziwa ni teknolojia ibuka na matumizi yake katika kupunguza gharama ya kuajiri wafanyakazi. Je, unafahamu kwamba inaweza kugharimu dola 5,000 kuajiri mfanyikazi mmoja tu? Sasa kulingana na shirika la Recruiter Box, gharama hii inatokea katika kutangaza nafasi ya ajira, kuhusisha wadau ndani na nje ya shirika lenyewe na gharama za usafiri. Pia shughuli yenyewe inachukua muda mwingi, na iwapo utamwajiri mtu asiyefaa kwa wadhifa fulani, basi utagharamika zaidi kama takwimu zinavyoonyesha. Asilimia 41 ya watu walioshiriki katika utafiti wa shirika la Harris walisema uzalishaji ulishuka asilimia 40, wakisema kwamba walipoteza muda kutoa mafunzo kwa mfanyikazi mpya, na asilimia 37 wakisema waligharamikia kuajiri mfanyikazi mwingine. Ni changamoto gani ambayo kampuni yako inapitia ili kuweza kupata mfanyikazi anayeambatana na hitaji la kampuni yako? Wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora wanatupa kauli zao, tuwasikize.
Ule uharaka wa kupata mtu wa kufanya kazi fulani, kwa hivyo unakuta mtu huangalii vigezo vizuri kwa sababu ya gap ile ambayo inakuwepo, unahitaji mtu kwa haraka. Lakini changamoto ya pili ni kwamba watu wengi wanaotafuta kazi wanatafuta kazi kwa lengo labda kutatua tatizo lake fulani, na anakuwa hana ule moyo wa kufanya ile kazi ambayo anaifanya.
Hasa kwa wale wamiliki wa viwanda vidogo, ni katika ushindani mkubwa uliopo kati yetu sisi na wale wamiliki wa viwanda vikubwa au viwanda vikubwa ambao tayari vinakuwa vinajulikana. Wafanyakazi wengi au waombaji wengi wa kazi wanakuwa wanahitaji mishahara ambayo muda mwingi sisi tunashindwa kuvikidhi. Kwa wengi wao wanakuwa wanakimbilia katika zile kampuni kubwa kubwa.
Kitu cha kwanza ni talent. Talent ambazo zinatolewa katika education system ni tofauti sana na talent ambazo zinahitajika katika organization mbalimbali. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni talents. Kitu cha pili ambacho nakipata ni muda wa kuweza kupitia CV zao. Maanake wanatoa information nyingi sana katika CV na ni vigumu sana kuzipata kupitia kila detail katika CV.
Kwa sasa naungana naye Nick Mumero ambaye ni mwanasayansi wa takwimu kutueleza mengi kuhusu swala hili. Karibu katika Mitikasi.
Asante sana.
Waajiri hukumbana na changamoto gani ili kuweza kupata yule mfanyikazi ambaye ni mwafaka katika kazi fulani?
Kwa sasa hivi changamoto ni mbili ambazo ni kuu. Kwanza kupata wafanyikazi ambao ni wa vyeo vya juu ama tunavyoviita kwa Kiingereza kama C roles. Kupata wafanyikazi hawa inakuwa ni gumu sana kwa sababu inahitaji uzoefu na ujuzi mkuu na hii inachukua muda. Kupata wafanyikazi hawa hasa kwa sekta ambayo sisi tunafanyia kazi. Hii ni sekta ya fedha na sekta ya kiteknolojia. Inakuwa ni gumu sana kwa sababu ni wadogo, ni wachache sana.
Je, teknolojia inaweza saidia mwajiri kuweza kutatua changamoto ulizosema?
Kwa kukusanya kiasi kikubwa cha data ambacho sisi kama kampuni tumefanya, tunaweza kuharakisha hiyo process kama wanavyoita kwa Kiingereza. Tunaweza kuharakisha hiyo process, na kwa sababu tuko na hii data, tunaweza pia kutengeneza mifumo ya kuweza kuchambua na kuelewa hawa wagombea wa hizi kazi kwa urahisi na kwa haraka.
Ni vidokezo vigani unaweza patia mwajiri ili aweze kupata mwafaka wa kuweza kuchagua mfanyikazi mzuri?
Kwanza lazima kama kampuni Kampuni itengeneze ile ambayo tunaiita kwa Kiingereza kama brand. Lazima wafanyikazi wakuwe wanapendezwa na hiyo kampuni, wakuwe wapendezwa na hii kampuni ya kwamba wanaweza taka kuifanyia kazi. Kwa hivyo kila kampuni lazima itengeneze hii brand, iboreshe ili pia ipate wafanyikazi ambao wanafaa.
Shukran sana. Kwa sasa tupie macho taarifa za kimataifa kuhusu biashara, ambapo mbunge mmoja nchini Tanzania ametaka serikali ya nchi hiyo kuhalalisha matumizi ya bangi kwa ajili ya matibabu.
Asante sana.
Kulingana na mbunge huyo, 80% ya dawa zinazotumika kupunguza makali ya maumivu ya saratani zinatokana na bangi, huku akitoa mfano wa Lesotho ambayo ilihalalisha bangi katika matibabu. Viongozi wa maandamano dhidi ya serikali aliyekuwa rais wa Sudan Omar al-Bashir wameitisha mgomo wa kitaifa Jumatano wiki hii baada ya mazungumzo baina ya serikali ya mpito ya kijeshi na viongozi wa upinzani kufeli. Aidha, bado pande hizo mbili hazijaafikiana kuhusiana na mwafaka wa uongozi wa umma wa kidemokrasia. Bunge la Nigeria limepitisha mswada unaoweka marufuku ya utumizi, utengenezaji, usafirishaji wa mifuko ya plastiki nchini humo. Mswada huo pia umeweka kifungo cha miaka 3 au faini ya dola 14,000 au vyote viwili kwa wale watakaopatikana wakikiuka sheria hiyo. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC tutakayoangazia muda usio mrefu. Tunaelekea Malawi kujua mbivu na mbichi ya kura za Malawi, huku kura zikiendelea kuhesabiwa. Tukiachana na hayo ni kwamba zoezi la kuhesabu kura bado linaendelea nchini Malawi, ambapo Rais Peter Mutharika anapokea ushindani mkali kutoka kwa aliyekuwa makamu wa rais Saulos Chilima na kutoka kwa kiongozi wa upinzani Lazarus Chakwera. Malawi ni taifa liloweka kilimo kama nguzo yake, ambapo uchumi wake unategemea sekta ya kilimo ambayo huchangia 80% katika uchumi wa taifa. Tunajumuika naye Hudhaifa Aden, mwanahabari wa BBC wa kitengo cha biashara, atujuze mengi akiwa Blantyre, Malawi. Hudhaifa, tueleze ni nani yupo kileleni hadi kufikia sasa kutokana na kura zilizohesabiwa?
Lynace, niko mji wa Blantyre ambao ni pale ambacho kituo kikuu zaidi ya tume ya uchaguzi inahesabu kura ambazo zinatoka kote nchini katika vyuo 5,000 za penye watu walipigia kura. Mpaka wa sasa tuko na asilimia tuko na kura vituo vya kura 1,400. Tunatarajia kura zitoke kutoka vituo 5,000 kote nchini na zije hapa ziweze kuhesabiwa. Mpaka wa leo jioni tunaelezwa kuwa tutaweza kujua mbivu na mbichi. Tutaweza kujua asilimia 80 ya wapiga kura na matarajio yao kuhusu urais. Lakini sasa tunaelezwa Rais Peter Mutharika na wafuasi wake ambao wanasherehekea kushinda kwao. Hii inamaanisha kuwa ataweza kupata miaka 5 zingine ili aweze kuendeleza sera zake.
Kuna ahadi ambazo waniaji wameweza kuweka haswa kwa vijana kama vile kuleta ajira. Tueleze zaidi kuhusiana na suala hilo.
Iwapo itakuwa kweli ya kwamba Rais Peter Mutharika ameshinda ama atashinda kura hii, inamaanisha ya kuwa ataendeleza sera zake ambazo alikuwa anazifanya miaka 5 zilizopita, lakini wapinzani wenzake ikiwemo makamu wa rais ambao pia ni mgombania katika uchaguzi hii Saulos Chilima, anasema kwamba ataweza kupatia vijana ajira ya milioni 1 kila mwaka. Nchi hii ni nchi ambayo iko na shida kubwa zaidi ya kazi. Vijana wengi hawana kazi na nchi hii inategemea kwa asili kubwa zaidi sekta ya kilimo ambayo inapatia watu wengi kazi. Sasa inamaanisha Chakwera ambaye pia alikuwa na sera zake muhimu zaidi, alikuwa anasema atapigana na ufisadi. Wengine pia walikuwa wanaahidi watapigana na ufisadi. Sasa tutaweza kuangalia ni nani atatangazwa mshindi na ataweza kufanya nini kipindi ya miaka 5 inayokuja.
Shukrani za dhati Hudhaifa akiwa maeneo ya Blantyre, Malawi, akitupa tathmini ya kina kuhusiana na chaguzi na kuhesabiwa kwa kura nchini humo.
Sasa nchini Zimbabwe, maelfu ya wakulima wazungu walifurushwa kutoka katika mashamba yao kati ya mwaka 2000 na 2001 katika programu ya serikali ya kubadilisha umiliki wa ardhi. Mpango mwingine ulioanzishwa ulitarajiwa kuwapa imani wawekezaji kutoka nje, lakini badala yake umesababisha migawanyiko zaidi. Tazama.
Ni tofauti kubwa mno akilinganisha shamba hili na lile la mamilioni ya dola ambalo alikuwa akimiliki. Lakini David Wakefield anaanza upya akiwa na umri wa miaka 72 katika shamba la kukodi.
Okay then. Yeah, otherwise.
Milima hii imo katika shamba la hekta 2,000 ambazo alipokonywa kwa nguvu ili ampishe mkulima Mwafrika mweusi. Kwa miaka sasa, idadi hii ya wakulima wanaendelea kuzeeka wamekuwa wakisubiri fidia. David anaamini malipo ya dola 20,000 kwa kila mmoja ni kidogo sana, akiamini anastahili dola milioni 2.
Yes, it's a step in the right direction. It'll help you pay your medical or put food on the table in the interim, because a lot of people now, we've lost pensions.
Ndiyo, ni hatua sawa, na kwa muda italipia matibabu na chakula. Wengi wetu tulipoteza malipo ya uzeeni na hatuwezi kupata ajira.
We're unemployable.
Serikali ya Emmerson Mnangagwa inasema italipia miundombinu tu kama vile majengo na mabwawa. Cha utata zaidi, haitalipia ardhi. Tulimpata mkulima mpya Baldwin Mazango. Kama wote wale walionufaika kupata ardhi, analipa kiwango kidogo cha kodi. Malipo yanayotumiwa kama fidia. Anaamini malipo yatolewayo, lakini kwa kuimarisha kilimo.
If you want to put it into today's money,
Ikiwa unataka kulinganisha kwa thamani ya leo, baadhi yao walilipa dola 1 au 2 kwa hekta kama zawadi tu, haikuwa bei halisi ya thamani ya ardhi. Na wakisema hivyo, basi nitasema babu zangu nao walipwe fidia kwa kuondolewa kwa nguvu.
Sasa iwapo ilikupita mfungaji wa magoli mengi zaidi nchini Ghana, Asamoah Gyan amebadilisha mawazo yake ya kujiuzulu kucheza soka la kimataifa baada ya kushauriwa kurejea na rais wa nchi hiyo. Katika taarifa yake, Gyan amesema wito wa rais kamwe hauwezi kupuuzwa. Alafu mwanaharakati wa kupigania haki za wapenzi wa jinsia moja nchini Kenya, Biavanga Wainaina amefariki dunia akiwa na miaka 48. Alikuwa mshindi wa tuzo ya Caine na aliorodheshwa na gazeti la Times Magazine miongoni mwa watu 100 wenye ushawishi mkubwa duniani mwaka 2010. Kumradhi, mwaka 2014. Una tabia ya kurusha plastiki kupitia kwenye dirisha la gari ukiwa njiani? NTV Uganda inaripoti kuwa utashtakiwa au utapata adhabu kali ya miaka 5 au faini ya 5,000. Mie ni Lynace Mwashighadi, Mola kiridhia, kesho hapa tupatane.